Asubuhi nyingine nzuri ambaye Mungu ametupa nafasi kwa ibada nyingine ya pili. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni tena kwenye ibada yetu ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 8 2020. Ni baraka sana sisi kuona siku ya leo, kwa maana kuna wengi ambao walikuwa wanatamani kuona lakini hawajaona. Lakini kwa wewe na mimi ambaye tumeona siku ya leo, tuna sababu zote za kuambia Mungu asante, shukrani zote tumrudishie, imrudie yeye. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tumesoma katika kitabu ya Marko chapter 10 verse 46 to 52. Mark chapter 10 verse 46 to 52. Na tumesoma juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu. Jina lake anaitwa Bartimaeus. Na Bartimaeus alikuwa ni yule mtu ambaye alikuwa anaketi kando ya lango na kazi yake ilikuwa ni kuomba, kwa maana angekuwa na uwezo wa kuweza kutafuta chakula, hakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kazi. Kazi yake ilikuwa ni kuketi kwenye lango na kuomba. Kazi yake ilikuwa kuketi mahala pale kuongojea ambao watu wanapita ili aweze kupata chakula cha siku hiyo, ili aweze kubarikiwa siku hiyo na wale watu wanapita. Lakini siku moja Bartimaeus akasikia kwamba Yesu mwana wa Mungu anapita pamoja na wanafunzi wake na kikundi ya watu wakitoka Yeriko. Naye Bartimaeus akajitia moyo, akasema, mimi wakati wangu umefika, wakati wangu wa kuona imefika, wakati wangu wa kubarikiwa imefika, wakati wangu wa kuinuka mahali nimeketi kwa muda mrefu imefika. Bwana asifiwe. Kwanza jina la Bartimaeus inamaanisha ya kuwa son of unclean, the son of the unclean. Pointi yetu ya kwanza, ukiangalia kwa hii karatasi kila mmoja ako nayo. Pointi yetu ya kwanza inasema never mind of the hecklers. Never mind of those who block your miracles. Never mind of those ambayo wanasimama kwenye path yako ya baraka. Never mind of those ambayo wanakuangalia wewe kana kwamba wewe sio binadamu. Bartimaeus alikuwa akisikia sauti ya mwana wa Mungu akipita pamoja na Wakati utabarikiwa watu wanasema yule yule, unamjua yule, unamjua yule yule. Bwana asifiwe. Watakuwa wanarifaa yule, lakini sasa wewe utakuwa ukiendesha gari, utakuwa saa hizo ukitabasamu, utakuwa saa hizo ukicheka, ukiambia Mungu ni asante, ninashukuru kwa huo muda, ninashukuru kwa hiyo nafasi, ninashukuru kwa kuinua, ninashukuru kwa mimi kupata mume, ninashukuru kwa mimi kupata mke, ninashukuru kwa mimi kupata watoto, ninashukuru kwa ile kazi umenipatia, ninashukuru kwa watoto ambao umenipa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ulimaliza shule kitambo, uko mahala pale umemark time. Unajaribu kuchukua makaratasi kwa maofisi, kuna wale wanakublock. Unajaribu kufuatilia advertisement fulani, kuna wale wanakublock. Lakini wakati wako wa kufika kupata hiyo kazi ikifika, imefika. Haijalishi watakublock aje, haijalishi watakuwa wakiweka makaratasi yako chini. Wakati ikifika, karatasi ile ya chini ndio itatolewa ikuwe juu na unaitwa kazi. Bwana asifiwe. Wewe zidi, zidi, zidi kuita jina la Mungu, zidi kuomba. Bwana asifiwe. Isifike mahali unasema enough is enough, afadhali nijinyonge. Enough is enough, afadhali nikunywe sumu. Bartimaeus angekuwa mwingine angekuwa amekunywa sumu kitambo. Bartimaeus angekuwa mwingine angekuwa amejinyonga kitambo. Ni wangapi walikuwa na mkejeli mahala pale? Ni wangapi walikuwa wanasema na wewe kila siku ni kuketi hapo ni kuombana ombana. Na wewe kazi yako ni kukaa hapo, huwezi amka wala kutafuta kibarua fulani. Bwana asifiwe. Kuna mambo aina hiyo tumeelezwa katika maisha yetu. Ya kuwa wewe uko mzuri, hakuna siku utatafuta kazi. Kazi yako ni kulishwa, kazi yako ni kuombana, kazi yako ni kuzunguka manyumba za watu, kazi yako ni kubishabisha geti za watu. Baraka yako ikifika imefika. Bwana asifiwe. Wataongea siku ya leo, siku ya kesho watasema, hey, mwana fulani amebarikiwa saizi. Watakuwa sasa ndo wanabisha mlango yako, watakuwa sasa ndo wanabisha geti yako, watakuwa sasa wanatafuta nafasi ya kazi kutoka kwako. Bwana asifiwe. Never mind, usishughulike, usisikize, funga masikio yako, wacha waongee, wacha waseme, wacha wafanye chochote ambayo watafanya, lakini wewe ita jina ya Mungu, ita usiku na mchana. Bwana asifiwe. Ita usiku na mchana jina la Mungu. Bartimaeus hakuogopa, hata kama walimwambia wewe nyamaza, kaa tu hapo, endelea kukaa tu hapo. Bartimaeus angekuwa mwingine angejikunja na aseme kweli waliniambia mimi nisimuite Yesu. Lakini Bartimaeus ilimtia moyo. Kwanza hiyo kuliko vile aliambiwa nyamaza, wacha kupiga kelele, hiyo ikamtia nguvu kabisa, ikamfanya akaendelea kuita jina la Mungu. Bwana asifiwe. Wacha hiyo yani ile kitu ambayo inakufanya wewe spirit yako inashusha chini, wacha hiyo jambo ikufanye wewe kulitia jina la Mungu, ikusongeze kabisa, ikusongeze kuita jina la Mungu, ikusongeze wewe kuabudu, ikusongeze wewe kuita Mungu, ikusongeze wewe kuomba. Bwana asifiwe. Kipro Yesu. Bartimayo hakutaka kujua ya kuwa kuna watu wangapi ambao wanamzuia yeye. Aliendelea kuita jina la Mungu. Aliendelea kuita mwana wa Daudi, kusema unirehemu. Pia nasi tuna hiyo nafasi nzuri. Tuna hiyo nafasi nzuri ya kuitia mwana wa Daudi ili aweze kuturehemu, ili aweze kutubariki, ili aweze kutuonekania. Haswa huu wakati wa janga la corona, kanisa, hiyo ndio nafasi yako. Sisi kusimama kwenye pengo na kuita mwana wa Daudi aturehemu, ili dawa ya corona iweze kupatikana, ili ugonjwa huu ukaweze kuondoka ama ikapungue. Bwana asifiwe. Jambo yanaweza kuwa ngumu kwa sisi binadamu, yanaweza kuwa ngumu kwa sisi jinsi tunaona, yanaweza kuwa ngumu kwa kiwango ambayo sisi Kiswahili Grace chapter 10, Mark chapter 10 verse 51 to 52.
51 inasema,
51 to 52. Kwa Kiswahili ina nini vizuri.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana asifiwe. Bartimayo aliendelea kupaza sauti yake mpaka ikafika mahali sasa Yesu ilimbidi arudi atazame ni nani anamuita. Naye alipofika mahala pake akapata ni kipofu ameketi pale chini, na akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Naye Bartimayo hakusema unipatie chakula, hakusema unipatie pesa. Alimwambia Yesu akamwambia, mimi ninataka kuona. Bwana asifiwe. Alikuwa na imani ambayo ilikuwa strong sana. Kwa maana angekuwa mwingine wakati alinyamazishwa, angekuwa amerudi, angekuwa ameenda kujificha, angeketi mahala pale, angepaza sauti yake. Lakini alikuwa na imani ambayo alikuwa anajua ya kwamba akiendelea kupaza sauti yake, mwana wa Daudi atarudi na atamponya, na atapokea sauti yake tena, na ataamuka mahala pale, na atanyanyua malazi yake na aondoke. Bwana asifiwe. Imani yako na yangu iko aje? Je, imani yetu iko imara kwa wakati huu? Wakati unapitia hali ngumu katika maisha yako, wakati umepitia msukosuko, kukejeliwa na kudharauliwa kwa muda mrefu, wakati umemark time kwa situation fulani katika maisha yako, wakati umeitwa tasa kwa muda mrefu, wakati umeitwa umekuwa mkubwa ukiwa kwa mama, kwa mzazi wako, hujaolewa bado hujaoa, wakati wanasema wewe hutawahi fanikiwa maisha yako, imani yako iko namna gani? Je, wewe ni yule unasema mimi kama wameniambia hayo yote, mimi basi unazidi kujidharau. Unaona kana kwamba wewe sio binadamu, unaona kana kwamba hufai hata kuwa katikati ya watu. Nataka kukutia moyo asubuhi ya leo ya kuwa na imani kama ya Bartimayo, kuwa na imani ambaye iko imara, kuwa na imani ambaye Mungu ambaye alipatia Bartimayo macho aone tena, atakuinua wewe katika hiyo hali ambayo umeishi kwa muda mrefu. Atakubariki wewe katika hiyo hali ambayo umekaa kwa muda mrefu. Atakuondoa katika hiyo aibu. Atabariki na watoto wako, atabariki na mali yako, atakuinua jinsi wewe ulivyo. Bwana asifiwe. Kibro Yesu. Ndio tuna watu wengi ambao wanajua kutukejeli, ambao wanaweza sema hata wewe sasa, wewe vile uko hivi, wewe ukijiangalia unasema kweli mimi hata siwezi. Wewe hata watoto wako wanaweza fika wapi? Ukiangalia kabisa unaona hata watoto wako ni wajinga kabisa. Ukiambia wewe hata watoto wako ni walevi, kazi yao tu ni ulevi. Ukiangalia kabisa unaona tu watoto wako ni walevi na umeandika hiyo kwa akili yako ni walevi. Bwana asifiwe. Weka magoti yako chini, aibisha shetani. Ambia shetani, hauna nafasi katika maisha yangu, hauna nafasi ndani ya ndoa yangu, hauna nafasi ndani ya watoto yangu, ndani ya maisha ya watoto wangu, hauna nafasi ndani ya boma yetu. Umetawala kwa muda mrefu. Sasa ni wakati yako ya wewe kuondoka na kufunga virago zako na uondoke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga na kuvunja na kukataa kila nguvu zote za giza. Bwana asifiwe. Usikae mlegevu wakati unaambia wewe huwezi. Unaweza kupitia yule ambaye alikuumba wewe. Unaweza kupitia yule anakutia nguvu. Unaweza kupitia yule anakusaidia usiku na mchana. Bwana asifiwe. Wengine wamekulaani. Niliambiwa mimi sitazaa. Huyu mtoto wangu ambaye ninambeba saa hizi. Ati wewe unajifanya wewe ni pasta, hata utazaa huyo mtoto. Nilienda maternity. Nilizaa vizuri na tuko salama. Huyo mtoto hajagonjeka, saa hizi ako sawa na mimi niko sawa. Bwana asifiwe. Ningekuwa mwingine ningesema wameniambia sitazaa. Bwana asifiwe. Singezaa, si ndio? Wanasema imani yako ndio inafanya nini?
Asifiwe. Lakini nilisema katika jina la Yesu nitajifungua na nitafungua mtoto mzuri na nitakuwa mtoto mzima. Kipro Yesu. Hata madaktari waseme ati damu yako ni kidogo huwezi jifungua, ati sijui wapi ni kidogo huwezi zaa. Ukisema katika jina la Yesu nitajifungua na nitabeba hiyo mimba, utabeba katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hao ni binadamu wameongea, lakini Mungu hajaweka ukurasa, hajachora na kalamu nyekundu aseme imefika mwisho. Bado anasema wewe fanya nini? Endelea. Bwana asifiwe. Kipro Yesu. Ni nafasi yetu sisi wa Kristo kusimama na kuomba. Ni nafasi sisi wa Kristo kuabudu Mungu. Ni nafasi yetu sisi wa Kristo kuinuka na kubeba malazi yetu ili tuondoke katika hiyo hali ambayo tumekaa kwa muda mrefu. Hiyo muda ambao umekaa kwa muda mrefu, mahala pale umekaa kwa muda mrefu, ni nafasi yako ya kumuita mwana wa Daudi ili uamke katika hiyo nafasi na uelekee tena mahali pengine. Utoke katika hiyo kiwango na uende katika kiwango kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana anasema ya kuwa mahali unatoka na mahali unakwenda huko ndo baraka yako iko. Hautaendelea kukaa pale. Hutaendelea kukaa pale. Beba malazi yako, ondoka, kwa maana yeye ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Never mind, usishughulike. Usishughulike. Funga masikio yako, wacha waongee, wacha waseme, waseme yote. Lakini yule aliyekuumba anajua. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji anasema, are mwenye mosi moya kanga alobo yori kanga kimea katoni arai kejuk kejukitori ete Yesu arai aremona keje apiaro kanga arai kejuk kejukitori ete Yesu arai asomana keje apiaro kanga. Masengenyo yao inakufanya wewe unaenda unaelekea kwa tukana wewe wanakutusi, inakufanya wewe unaita Mungu kabisa. Bartimayo alitusiwa, Bartimayo alinyamazishwa, Bartimayo alikejeliwa, lakini ilifanya yeye kuita Daudi, kumuita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hali ambayo wewe uko, nafasi yako ni kumuita Yesu mwana wa Daudi aturehemu. Kipro Yesu, usimark time mahala pale, mark timing imeisha. Mark timing imeisha. Ni wakati wewe kupiga step ingine na kumwambia Yesu, karibu ndani ya maisha yako, niondoe kwa situation ambayo nimeishi kwa muda mrefu, nipeleke katika kiwango kingine. Amen.
Amen.
Point yetu ya pili, point yetu ya kwa nini, topic yetu ilikuwa stand firm for your miracle. Simama kwa sababu ya baraka zako. Point yetu ya kwanza ikasema ya kuwa the meaning of the name Bartimaeus, ilisema ya kuwa inamaanisha the son of the unclean. Alafu point yetu ya pili, never mind of the hecklers, never mind of the miracle blockers, never mind of those who wanaongea vibaya kuhusu maisha yako. Endelea, itia jina la Mungu. Point ya tatu, have strong faith. Imani yako iwe imara. Simama katika pengo, itia jina la Mungu na Mungu atakubariki. Amen.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa wakati mzuri ambao umetujalia. Tunakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo umetupa ili tuweze kukuabudu na hata kukushukuru. Asante kwa sababu uliweza kumrudishia Bartimaeus macho yake akaweze kutazama tena na kuinuka kutoka mahala pale ambapo alikuwa ameketi kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo tuko ambaye tumeketi kwa muda mrefu kwa mahali fulani. Jehova Nisi, ninakuomba, ninakusihi ukaweza kutuondoa mahala pale, ukaweza kutupeleka katika hatua nyingine, ukaweza kutubariki, ukaweza kutuinua mbele ya watesi wetu. Na haya yote yatafanyika Jehova Nisi ukiwa pamoja na sisi. Pokea sifa zote asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni Mungu mweza wa vyote. Ni katika jina la mwanao safi ninaomba hata na kuamini. Amen. Mubarikiwe.